Barabara kabisa na kupata vyema sana mwanahabari mwenzangu Bwana Collins kutoka hapo studioni Mtoto News, ambapo siku hii ya leo nimeweza kufika hapa katika kaunti hii ya Machakos kama mwanahabari chipukizi ili niweze kukupa tu taswira kamili kuhusu yale yanayotendeka hapa hapa.
Huyu jamaa anaonekana.
Leo hii sigusii masuala ya elimu, lakini nagusia masuala ya siasa, ambako siku hii ya leo tutaweza kufanya mahojiano na wale watu ambao wanapenda siasa sana sana katika kaunti hii ya Machakos. Lengo letu tu tutamzungumzia aliyekuwa mdogo wake rais mwaka 2013 anajulikana kama Kalonzo Msyoka na pia ni kinara wa chama cha Wiper. Tunaona kwamba kinara chama cha Wiper Kalonzo Msyoka bado yuko hana msimamo mzuri vile. Tuliona baada tarehe 16 Jumatatu tulimwona zamani Raila Odinga ama kinara wa chama cha Azimio alikuwa amesema kwamba amemchagua Martha Karua kama atakayekuwa mdogo wake endapo atakaposhinda uchaguzi wa mwaka 2022. Je, watu wa Ukambani wanalipi la kuweza kumwambia mwenzao ambaye pia ni Mkamba? Wacha tuweze kupata taswira kutoka kwa wananchi na wakazi wa eneo hili la ama katika kaunti hii ya Machakos. Tunaungana na mmoja hapa ambaye atatupasha. Hujambo?
Sijambo mimi.
Naomba umpashe mtazamaji jina lako kamili.
Majina yangu kamili naitwa Harrison Kilonzo.
Naam.
Yeah.
Labda utueleze una yapi ya kuweza kumwambia kinara wa chama cha Wiper kutokana na kutokuwa na msimamo wakati huu. Tulimwona alikuwa anataka kuwa mdogo wake Raila Odinga, lakini hakupewa hiyo nafasi. Je, una lipi la kuweza kumwambia?
Nasema Kalonzo kama mtoto wetu amesimama ile kindete, na hii maneno ya ati Kalonzo haizi simama. Kalonzo ni mtu hii Kenya anajulikana, na hii maneno ati Kalonzo amechaguliwa, sisi hatuna shida, lakini shida ni Kalonzo wakati ilikuwa 2013 mbona hakuenda kuonyeshwa interview? 2017 hakuonyeshwa, walikuwa wameoana. Mbona hii wana wajefareka ile inatoka divorce? Tujue Kalonzo na Raila wameachana. Hiyo ndio ile kitu tunashangaa Ukambani, tunashangaa anakuja amechaguliwa na. Alafu hii maneno mengine ni Kalonzo nasikia anapewa kiti, sijui kitu anaambiwa. Katika katiba yetu ya Kenya hakuna kitu ya waziri mkuu. Hiyo ni kitu kama Kalonzo amedanganya, na Kalonzo hawezi danganya sisi tukiangalia, na sisi kama Wakamba tunasimama na Kalonzo aende mpaka kwa ndebe. Kura zetu za Ukambani tunapea His Excellency Kalonzo Msyoka. Na kama kuna mtu mwingine anasema ati Kalonzo hawezi kuwa president, hii maneno hiyo ni mtu tu, kura yake ni moja, na kuna moja hawezi peleka mtu pahali, na mtu mmoja hata ukiwa kwako, ukiwa peke yako, huwezi chunga mbuzi na uende upige. So ile kitu iko, tunaomba His Excellency Prime Minister Raila Odinga, kama hii ni mambo Kalonzo anataka hiyo kitu, si ati tunakataa aende hiyo kiti yeko kutupa katiba ile tunaitanga nini, lakini waziri mkuu wa katiba hakuna. Ni kama kupewa upepo peperushe, upepo huwezi shikika. Katiba yetu tunaijua na tulisoma 2010. Hiyo ujumbe natuma kwa Raila na His Excellency His Honorable Uhuru Kenyatta is our president in the Republic of Kenya. Waende wakae chini wakiwa na Raila, waite Kalonzo, wakae pamoja. Hiyo ndio inaitwa Big Three. Kuna Musalia na Mudavadi. Hiyo ndio hiyo tulikuwa tunaita Big Five. Wakati wa Mwai Kibaki tulikuwa tunaita nini? Tulikuwa tunaita na tukafanya ile coalition. Kaluki Ngilu alikuwa ndani. Kivutha aliingia juu ya Kalonzo. Na kama na Kalonzo ni mtu wa heshima. Aliunganisha Afrika yote. Hiyo tunajua. Akaenda akaunganisha mpaka Nation of Mjala, Nation of Australia, na Kalonzo ni mtu wa kupewa heshima. Sasa na watu wengine wanataka viti. Hiyo ni message yao. Kama wewe unataka kiti, enda ombe kiti yako. Kuna ruhusa ya kuomba kiti. ABC kuna ruhusa ya kupea kiti.
Lakini Kalonzo apewe nini? Heshima yake. Kama unataka na chama gani? Chama ni chama, wananchi ndio wako na kura. Kura yako moja haiwezi kupitisha waende bunge, haiwezi kupitisha kuwa MCA. Sasa wakati unasema mambo Kalonzo, sio ndio ambia wananchi unataka nini? Sisi wa Ukambani tuko na shida.
Sio ni hisia kutoka kwa mwananchi huyu ama mkazi katika kaunti hii ya Machakos. Ameweza kutoa lake lile alilokuwa nalo. Wacha pia niweze kuungana na mwingine ambaye pia yeye atatupia pia taswira kamili. Hujambo?
Hujambo.
Naomba umpashe mtazamaji jina lako kamili na utueleze.
Nimefika saa hii sijaelewa ni nini haswa kinaendelea.
Okay, naam. Uko live katika runinga yetu ya Mtoto News, na Mtoto News ni stesheni ambayo inakuza wanahabari chipukizi. Na siku hii ya leo ningependa uweze kumwambia Kalonzo Msyoka baada ya yeye kutochaguliwa na Raila Odinga kama kwamba atakuwa deputy president. Una lipi la kuweza kumwambia kwa sababu sasa hana msimamo? Una lipi la kuweza kumwambia?
Kulingana na maoni yangu mimi kwanza naitwa Benson Masila, mimi ni mfanyikazi wa Maisha Sacco, na kulingana na hali venye ilivyo kwa sasa, kulingana na siasa, mimi maoni yangu atoke mbali sana, lakini Kalonzo mimi naona ni heri arudi pale kwa tulipo, because ukiangalia kwa UNDA huko kuna wenye wametangulia huko kama Wetangula, Mudavadi na kuna wengine pia huko hapa hajafika kabisa, lakini naona hapa ametoka mbali sana na Raila, ambapo ni mahali anaweza ungana na Raila na baada ya kupata ile kitu anataka, bora wakae na amani tu na apewe nafasi ya muhimu sana katika serikali. Sasa hiyo itatusaidia na tutaendelea na tujenge amani katika Kenya yetu. Ile ya maana ni amani.
Naam, shukran sana. Na mpenzi mtazamaji, umeweza kusikia kutoka kwa bwana huyu, ameweza kusema kwamba anahitaji tu la maana tu ni amani, na pia anamrai sana Kalonzo Msyoka kuweza kuenda pale katika muungano ule wa Azimio. Sitamaliza, na pia kuna mfanyabiashara mwingine ambaye yuko hapa. Naomba umpashe mtazamaji jina lako kamili.
Kwa majina naitwa Jones Kalambo Rubio kutoka Machakos County. Naongeanga na serikali ya mabiashara. Upande wa Kalonzo hatutaongea sana. Na kama ni kuongea na Raila hakuna, akatuambia tutaenda mpaka kwa ndebe. Ya mwanzo alituambia tutaenda mpaka kwa ndebe. Na wakati ametuambia hivyo Kalonzo, tukakaa muda muda kidogo, tukaanza kusikia huwa anataka kuungana na Raila. Sasa tukakaa mara Kalonzo hayuko na Raila. Sasa wakati Raila amechukua running mate wake, Kalonzo hapo na yeye, kumbe yeye na alikuwa ameingia kwa Azimio, na kumbe yeye na pia alikuwa amepeleka makaratasi yake pia.